Mwaka mmoja baada ya homa ya korona kutangazwa na kutikisa ulimwengu, mbali na kusambaratisha mipangilio kadhaa yakiwemo masomo. Kwenye kipindi cha leo tunapiga kisengere nyuma kuangazia jinsi sekta ya elimu ililazimika kuchangamkia teknolojia kwa haraka na kufanikisha masomo kupitia mtandao. Yapo masuala ibuka yaliyojitokeza na kuzua changamoto za masomo kwa njia ya mtandao, na vilevile faida kadhaa zikadhihirika wakati huo huo. Hujambo na karibu, ni mimi nahodha wa kipindi Frank Otieno, na hiki ni kipindi cha Dau la Elimu, kituo ni KTN News. Jopo langu hii leo basi kwenda katika swala hilo zima ni Daktari Beatrice Hamati ambaye ni naibu mkuu wa International Leadership University ambaye anakuja kwa njia ya Zoom akiwa maeneo ya Nakuru kule. Tunaye Mwalimu James Musila ambaye ni mwalimu wa shule Waridi hapa Nairobi, bila kumsahau dada Dhulfa Omar, mwalimu katika shule ya Makini, na vile vile tunaye dada Julie Busolo, mhariri katika shirika la uchapishaji la Longhorn Publishers. Haya, kwa utangulizi basi, huyu hapa Shadrack Miti akiangazia jinsi homa ya korona ilivyoleta utaratibu mpya wa masomo kupitia teknolojia.
Kufuatia ujio wa COVID-19 mnamo Disemba mwaka 2019, serikali ya Kenya kupitia tangazo la rais mnamo tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2020 iliagiza kufungwa kwa shule na taasisi zote za elimu. Wizara ya Elimu kwa kuzingatia sheria ya elimu ya msingi ya mwaka 2013 kuhusu elimu ya lazima kwa watoto wote ilitangaza mbinu mpya za kuendesha vipindi vya masomo kwa njia ya mtandao, redio, runinga na simu za mkononi.
Hao watoto wa class 8 walijaribu sana, walisoma na simu. Wakati wa kufungua shule tuliona hajaanguka, amefanya vizuri. Lakini hao wengine wote sio mzuri sana, kwa sababu hakuna mtu anasomesha nyumbani. Tunakaa, anaenda kuchunga, anarudi jioni.
Hata hivyo, juhudi hizo za serikali kuendesha masomo kwa njia ya mtandao zilikumbwa na changamoto si haba.
Wengine mahali wanaishi hawakuwa na stima ambayo ingewasaidia waweze kuweza kupata haya masomo yenye tulikuwa tunatuma through WhatsApp. Pia wazazi wengi kwa sababu hawakuwa na simu pia za touch yenye ingeweza kuwafanya waweze kupata haya masomo, hawakuweza kufanikiwa.
Shule za umma ndizo zilizopatwa na vikwazo vingi. Matokeo ya mjarabu wa gredi ya 4 na darasa la 8 ulioandaliwa na Baraza la Mitihani nchini KNEC pindi baada ya shule kufunguliwa baada ya likizo ndefu yalionyesha kwamba wanafunzi wengi wa shule za umma walianguka. Wanafunzi wengi wa darasa la 8 walisemekana kuathirika pakubwa kufuatia likizo hiyo ndefu, hasa miongoni mwa wanafunzi kutoka maeneo kame na vijijini ikilinganishwa na wenzao wa mijini. Nao wanafunzi wa shule za binafsi wakaandikisha matokeo bora zaidi, hali iliyochangiwa na juhudi za sekta binafsi kuimarisha miundo msingi ya mawasiliano na teknolojia. Janga la korona limezua mjadala wa iwapo wakati umefika kwa taifa kuchangamkia teknolojia ya mawasiliano kwa kuendesha vipindi vya masomo kwa njia ya mtandao.
Huko ndio tunatakana tuelekee kimtandao, kidijitali, kwa maana hawezi jua janga lingine litakuja gani. Pengine kuna janga ambalo litakuja na watoto wasalie nyumbani hata kwa kipindi kirefu kuliko vile walisalia wakati wa korona.
We will still need physical classrooms. We will still need physical interaction of learners. But we are looking beyond just the 40 learners in a classroom, and we are looking at the 1,000 learners who can be able to join into the class and participate in the learning process within that digital environment.
Shadrack Miti, KTN News.
Shukran jidan Shadrack Miti, mwanahabari ambaye anachangamkia sana masomo, taarifa za masomo humu nchini. Mtazamaji, vile vile una uwezo wa kushiriki katika mazungumzo haya kupitia nambari ya rafa bila malipo 22155 22155. Vile vile katika njia ya Twitter @FrankOtieno2, hashtag Dau la Elimu. Uzungumze nasi kuhusiana na tunapozungumzia corona imetuathiri vipi katika kipindi cha mwaka mmoja. Basi tushauriane kuhusiana na jinsi masomo yalivyoendeshwa, athari zake kupitia mitandao na kadhalika. Na ndio maana basi ningependa kuanza na huyu dada ambaye anaitwa Julie Busolo. Wewe Julie, ukiwa mhariri katika shirika la uchapishaji vitabu Longhorn, Mmechangamkia vipi swala hili la elimu kupitia njia ya mitandao? Maanake nafahamu kwamba shirika la Longhorn linashirikiana pakubwa sana na shirika la Standard Group kupitia Tutasoma. Tuelezee kwamba mmefanikisha vipi mpangilio huu?
Asante sana kaka Frank. Kiukweli kadri mambo yanavyobadilika, binadamu sharti abadilike. Na kutokana na janga la Korona, shirika la uchapishaji la Longhorn pamoja na Standard Media tuliamua kwamba masomo yaendelee kimtandao, na ndio maana tutasoma.
Ndio.
Katika Tutasoma, kazi zetu tumeziweka kule, na mwanafunzi wa kiwango chochote kile, kiwango cha sekondari pamoja na kile cha msingi, darasa la kwanza, gredi ya kwanza, kidato cha kwanza hadi cha nne, kuna masomo kule.
Ndio.
Kazi zetu ziko pale. Anapoingia pale tumepakia kazi kule, kwa hivyo mwanafunzi anaweza akasoma masomo yoyote yale, Kiingereza, hesabu, sayansi, pamoja na kujaribu yale majaribio ambayo yako pale. Baada ya kufanya hivyo, kuna majibu ambayo yanatolewa hivi kwamba mwanafunzi ataweza kudurusu akiwa peke yake, si kwamba lazima mwalimu awepo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanafunzi wote katika viwango vyote vya masomo nchini wanaweza kupata kazi ya Longhorn kupitia Tutasoma kwa ushirikiano wa shirika la Standard Media.
Ndio. Asante sana.
Ndivyo hivyo tumefanya.
Nikija kwako Deputy Vice Chancellor chuo kikuu cha International Leadership University. Bila shaka hiki ni chuo ambacho kinashughulika na uongozi na jinsi ambavyo viongozi wanapaswa kuwa katika nafasi zao za kazi. Tuelezee kwamba katika chuo hicho basi nyinyi kwa upande wenu mlichangamkia vipi masomo kupitia mitandao ili wanafunzi waendelee na mitihani yao bila kuvurugwa katika mpangilio mzima wa masomo?
Asante sana kwa swali hilo. Sisi tulikuwa na bahati kwa sababu tulikuwa tushaanza kutumia mtandao kwa masomo, lakini sio fully online, kwa sababu saa nyingine ukisema online unatarajia ya kuwa mwanafunzi anaweza kuaccess masomo anytime, any place, irrespective of the time that the lecturer presents the lecture, meaning that the learning materials are online all the time.
Naam.
Lakini haikuwa hivyo. Tunatumia blended system.
Ndio.
Materials za kusoma ziko online, tuko na online learning platform, lakini pia tunatumia Zoom. Kwa sababu in any case hakuna online courses ambazo zimekuwa approved na Commission for University Education. Kwa hivyo university yoyote ikisema wako na online learning fully, wanadanganya. Na pia sisi kwa sababu ni university ndogo, hatukupoteza wanafunzi wengi, na wanafunzi wetu sio wale wachanga, ni watu wazima ambao washaanza kazi, wako na career, wako leaders in different places, and they're just looking to enhance their leadership impact at their place of work and to make decisions concerning their careers.
Yes.
Kwa hivyo tumeendelea vizuri bila kupoteza wanafunzi kwa kutumia mtandao.
Aha. Asante sana. Huyo ni Daktari Beatrice Hamati ambaye ni naibu mwenyekiti, naibu chancellor wa chuo kikuu cha Leadership University. Nikija kwako Mwalimu Dhulfa Omar, sijui kama nimelitamka vizuri jina lako, Dhulfa ama Du?
Kabisa kabisa.
Asante. Dhulfa Omar, ukiwa wewe mwalimu wa shule ya Makini, tuelezee kwamba katika mpangilio huu mzima wa wanafunzi kufundishwa kupitia mitandao, je, swali langu kwako ni hili.
Kabisa.
Kuna swala hili kuhusiana na ethics, societal ethics, ethical questions, kwamba je, ilitokea wakati fulani kwamba mwalimu labda amejitokeza katika darasa akawafundisha wanafunzi na wanafunzi wakalalamika kwamba mwalimu alikuwa anakuja darasani akiwa anavuta sigara labda, ama anakaa mlevi mlevi kidogo, kwa sababu sasa anaona kwamba after all I'm very far, far away from my learners. Hali kama hiyo ilijitokeza, sio kwamba lazima iwe Makini, lakini labda kwingineko.
Kwa kusema kweli, sidhani kama hali kama hiyo. Kama mwalimu, vile ninavyojua, kama wewe ni mwalimu, umeenda umepitia chuo kikuu na umefunzwa maadili. Pale ukiwa chuo kikuu lazima ufunzwe maadili, na unapoingia darasani, iwe ni darasa Au uwe unaingia katika masomo ya mtandao, lazima wewe kama mwalimu pia ujichukulie kama mwalimu na uweze kufunza wale watoto, kwa sababu wewe ni kama kioo cha wale watoto. Wale watoto wanakutazama wewe, chochote ambacho unachokifanya ndivyo wale watoto nao watafanya. Kwa hivyo lazima uingie kwa lile darasa ukiwa na umebeba maadili yako yote pale, kwa sababu unataka watoto pia wakusikize, wakuelewe. Watoto hawezi kusikiza kama wewe ni mlevi, huwezi ingia kwa darasa ukiwa mlevi. Lazima waweze, watoto pia watakuwa walevi. Na kwanza wewe mwenyewe umeingia kwa lile darasa ukiwa mlevi au unavuta sigara, wakubwa ile shule watakuwa kwa watakuwa kwa hivyo lazima hauwezi kabisa kuingia kwa lile darasa ukiwa uko katika ile hali ile.
Na kwa upande wako mwenyewe tuelezee ulivyokuwa unaendesha vipindi vyako, ulikuwa ukifanya vipi, wanafunzi wako walikuwa wa aina gani, darasa lipi na kadhalika.
Kusema kweli, mafunzo ya mtandao yalikuwa ni mafunzo ambayo wanafunzi wengi walipenda sana, kwa sababu haya ni mafunzo ambayo ndio yamejitokeza, na wakati mwingine changamoto zilikuwa ziko, lakini unapata kuwa unawapatia wanafunzi kazi na wanafunzi wako na ile hamu ya kutaka kusoma, kwa sababu unajua hao watakuwa lazima watoto, na watoto ukiwapatia kitu chochote ambacho ni kipya, kitu ndio nawaambia hebu tuonyeshe video, labda ni somo la kupika au ni somo la kutengeneza vitu kabisa kwa kutumia uzi. Unapata kwa wale watoto wako katika ile hali ile.
Aha.
Umaarufu wake kusema
Sauti yako inakatika kidogo, itabidi Dhulfa, itabidi nikukatize kidogo maanake sauti yako inakatika, utafute network kidogo.
ilikuwa ni mafunzo.
Naja kwako mwalimu James Musila, wewe ukiwa mwalimu katika shule ya Waridi leo la Utawala hapa jijini Nairobi, tuelezee kwamba je, mlikumbana na athari zozote za matumizi ya mtandao katika kuwafundisha wanafunzi wenu ama mlikuwa mambo shwari tu?
Shukran sana kaka Frank kwa swali hilo. Ukweli ni kwamba wahenga walisema mengi, na mimi leo nitakuwa mhenga niseme kwamba si yeyote usimama mbele ya mwanafunzi anaweza kuitwa mwalimu. Japo sikuona kwetu katika shule ya Waridi Utawala, nilisikia kutoka kwingine. Wapo walimu ambao walitumia mitandao hiyo hiyo kuwadhulumu wanafunzi. Kuna yale yaliyofika katika vyombo vya habari, mengine yakatufikia katika simulizi mbalimbali. Kuna wale walimu ambao walitumia mitandao hiyo hiyo pengine katikati ya ufundishaji au baada ya ufundishaji, pengine wanawatumia wale wanafunzi arafa ambazo hazifai, pengine kile kipindi wanakitumia vibaya badala ya kushughulikia yale ambayo yako kwenye silabasi wanayafundisha wasiofaa. Kwa hivyo kweli ni kwamba zilikuwepo changamoto kuhusiana na masuala ya maadili kutoka kwa baadhi ya walimu, lakini si wengi. Kwa kiasi fulani tunaweza tukasema kwamba masomo ya mtandaoni yalifaulu kwa asilimia kama 80 hivi kuelekea 90, japo changamoto zilikuwa nyingi hapa na pale kulingana na maeneo na pia wahusika. Naam.
Aha. Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa basi uendelee kuzungumza nasi katika kipindi hiki kupitia arafa bila malipo 22155 22155. Utuelezee uko wapi, jina lako ni nani, na utupe maoni yako kuhusiana na siku hii ya leo kwamba tunazungumza kwamba mwaka mmoja baadaye, baada ya ujio wa msambao wa korona, kwamba tumepitia vizingiti vya aina gani na tukapata ufanisi wa aina gani katika sekta ya elimu na mafundisho darasani, kwamba je, tuko katika mwelekeo mzuri ama mbaya? Nikija kwako Daktari Beatrice Hamati, ningependa kukuuliza swali hili kwamba kuna loopholes ambazo zimejitokeza. Kwa mfano mtandao una mambo masafi na mambo machafu saa zingine. Kwa hivyo swala hili zima kwamba wanafunzi huenda ikawa walijipata katika katikati ya mzozo wa masuala ambayo ni machafu, kwa mfano pornography and so on. Je, imeathiri kwa njia yote ile namna ambavyo mafunzo yalivyopaswa ama yalivyokusudiwa kufanikishwa katika mtandao?
Ni kweli kungetokea mambo kama hayo sababu ya mtandao, lakini wale ambao waliweza kutumia mtandao kujielimisha ni wale ambao walikuwa tayari wanatumia mtandao. Saa zingine tukiongea tumesikia matokeo ya mitihani ya darasa la 4, 8 na sijui gani lingine, yanaonyesha wazi wazi ya kuwa sio wanafunzi wote walipata mafunzo ya mitandao Ingawa serikali ilikuwa imejiandaa na Kenya Institute of Curriculum Development na pia hii project ya Standard Group na Longhorn etc. Lakini nafikiri asilimia 90 ya watoto primary, secondary, even university hawakupata masomo yeyote. Kwa hivyo hata tukiongea juu ya nidhamu kuhusu mtandao etc., sio watoto wengi, sio percentage kubwa. Inabidi tukumbuke tukisema future ya elimu ni kwa mtandao, tujue watu wetu kwa hii nchi bado wako mbali kabisa, hatujawapatia hizo facilities waweze kuaccess. Ulisikia mmoja akisema electricity, hakuna electricity, hakuna internet access. Mimi niko kijiji, tuko bado 2G, 3G, kwa hivyo hata internet access is a problem. So really, and Kenya is one of the best in Africa in terms of internet access. Na kama sisi watoto wetu hawawezi kuaccess masomo kwa mtandao, inabidi serikali ifikirie tena kuhusu hayo mambo ya the future of education being e-learning, because it's a lie. There's no integrity in such a statement. So wale walikuwa na mtandao hapo awali ndio wale wameendelea nao. Kwa hivyo sioni kama kuna challenges mpya kwa sababu ya kuzitumia kwa elimu.
Aha.
Sijui kama umenishika hapo.
Asante. Nimekupata vizuri. Kuna huyu bwana hapa jina lake hajalitaja, amesema kwamba uliza Bi Dhulfa kwamba watoto wanaweza vipi wanawezaje ukiachana bwana we Kiswahili bwana itabidi uandike vizuri ndipo. Lakini Dhulfa, kuna mtu anakuuliza swali kwamba watoto wanawezaje ukiachana utandao? Hapo sijakupata vizuri, lakini ni sawa tu. Naitwa Zulfa, nasema masomo ya mtandao sio sawa. Hajataja yako wapi. Huyu anasema kwamba jina lake ni Otieno, physical learning is more effective. Mimi ni Adano Abdi Lalafa kutoka Nairobi. Kusoma mtandaoni ni jambo jipya ambalo ndiyo maana changamoto zilikuwa nyingi. Nadhani tukielezwa vizuri tu tutaweza kupatana. Aha, asante sana. Kimosop nikiwa maeneo ya KO South vile vile anasema kwamba korona ilifika ilituathiri kama wazazi kwa sababu chakula kwa watoto na vile vile maneno ya mimba za mapema. Hizi mimi siziiti mimba za mapema, naziita mimba zisizopangiwa. Manake hata mtu ambaye yuko kwenye ndoa anaweza kupata mimba ya mapema tu. Asante. Dhulfa, nikirudi kwako naomba nikuulize kwamba je, wewe ukiwa katika shule ya Makini, ni shule yenye hadhi kweli, ya wale ambao wanajiweza kiuchumi na kadhalika. Wewe mwenyewe ukiwa mwalimu hapo hivyo, sijui kama linakuijia kwenye mawazo kwamba mimi niko hapa nafundisha Makini na yupo yule mwanafunzi kule ambaye maeneo ya Marsabit, maeneo ambayo hayana umeme. Do you have any feeling for that kind of child? Kwamba hakufanikiwa mambo ya teknolojia?
Kwa kusema kweli Bwana Frank, changamoto ziko ambazo zinafanya watoto ambao wako Marsabit, eneo za hizo eneo za Turkana ambazo hawakuweza kisha mpango. Lakini Bwana Frank, lazima tuelewe kitu kimoja. Dunia inapita kwa kasi, na jinsi dunia inavyopita kwa kasi pia sisi lazima tukimbizane nayo. Tukingoja tukisema kwa sababu hakuna vifaa, hakuna sawa, haviko vifaa, lakini kwa nini tusijaribu kuona ni jinsi gani ambavyo tutaweza ili hao watoto ambao wako katika mashinani waweze kukua sawa na watoto wengine. Na hapa ningependa sana kusema kuhakikisha kuwa haya mambo ya tarakilishi, interneti, yote yanapatikana katika huyo mtoto ambaye yuko huko katika huko shule za mashinani. Na ukiona tukiendelea, kwa sababu najua changamoto zipo, lakini tukiendelea kujiuliza, kukaa tukisema kwa sababu kuna hizi changamoto basi hatuwezi enda mbele, tutabaki nyuma, tutabaki nyuma. Lazima tujikakamue na tuone jinsi ambavyo tutaweza saidia watoto.
Asante. Network yako kidogo ina shida, lakini nashukuru kwamba tunaendelea. Na mtazamaji, naomba tu uendelee kututumia jumbe zako hapa ili tushauriane, maanake ni swala ambalo lilitukumba ulimwengu mzima. Korona ikaja bila kupanga na ikawa ndio hivyo. Vile vile kuna swali hapa, hapana limepotea. Haya, swali kwako dada Julie Busolo. Impact of COVID on uptake of e-learning and possibility of hybrid learning with both physical and virtual classes. Kwa hivyo nikitafsiri tu kwamba hili swali ni kuhusiana na je, COVID ilikuwa na msukumo gani katika mpangilio mzima kwa elimu kupitia mtandao na jinsi nyinyi katika kama Longhorn mlivyochangamkia?
Shukran. Ujio wa COVID pamoja na athari yake katika sekta ya elimu ni kwamba ilibidi Wakenya tujue ni vipi tutaendeleza elimu. Je, wanafunzi watakaa tu nyumbani manake serikali imeamua kwamba wanafunzi wafunge shule wakae nyumbani? La, masomo lazima yangeendelea. Ndio maana tukaamua kwamba kuwe na e-learning au masomo mtandaoni. Japo kuna zile changamoto ambazo tunapitia kama taifa, ni vyema tukumbuke kwamba papo kwa papo kamba ukata jiwe. Na ndipo taratibu tu tutafika. Tukaanza na masomo mtandaoni pale ambapo wanafunzi wanaweza kusoma mtandaoni badala ya shuleni kwa sababu shule zilikuwa zishafungwa. Je, taifa liliweza kusoma ama wanafunzi waliendeleza masomo yao? Tukiangalia takwimu, na nitazingatia masomo mtandaoni, na tuangalie kwamba ile e-learning platform ambayo tuko nayo sisi kama Longhorn Publishers, kabla ya corona, hapo ni mwezi wa kwanza wa pili mwaka uliopita, tulikuwa na wanafunzi takribani 200,000 kwenye mtandao wetu wa masomo. Kisha baada ya corona kuja na katika ile harakati tu ya kuendeleza masomo kimtandao, kwa sasa tunazungumzia takribani wanafunzi 700,000. Kwa hivyo unaona kwamba zaidi ya Wakenya nusu milioni walijisajili ili kuweza kusoma mtandaoni. Mbali na hayo, unapata kwamba masomo haya tulijaribu kupakia kazi ile na kuiweka huru au bure kwa wanafunzi kwa muda wa miezi mitatu. Ikumbuke kuwa korona ilipokuja, watu wengi waliathirika. Na sisi kama Longhorn tukaona ni vipi tutamsaidia huyu mwanafunzi aweze kujiendeleza. Kwa hivyo mwezi wa 4, Aprili, Mei pamoja na Juni, kazi yetu kwenye mtandao hiyo, masomo yetu yalikuwa yanaweza kufikika bure bila malipo yoyote. Kilichohitajika tu ni yule mwanafunzi awe pale na rununu yake ama tarakilishi na ataweza kusoma bure kwa miezi mitatu. Na ndio maana nadhani tulipata idadi kubwa ya wanafunzi kujisajili na kusoma nasi kimtandao. Mbali na hayo ni kwamba e-learning platform ya Longhorn inafikika na simu yoyote ile ndogo ambayo inaweza kuingia mtandaoni. Si kwamba lazima iwe ni iPhone ama iwe ni iPad. Simu yako hiyo ndogo tu, mradi unaweza ukaingia mtandaoni, masomo yale yanafikika. Kwa sasa, mbali na kuwa tunalipiza, ni idadi kubwa sana ya wanafunzi ambao wanasoma na wanatumia shilingi 50 tu, 80 kupata kazi ile mtandaoni.
Ndio.
Naam.
Mwalimu James Musila, nielezee kwamba pale katika shule ya Waridi mlifanikisha vipi labda mitihani? Okay, walikuwa wamefunga ndio, lakini mlifanya juhudi angalau za kuwafikia wanafunzi wenu katika njia moja au nyingine ili waendelee na masomo ili wasije wakajipata katika zile changamoto za mimba zisizopangiwa?
Shukran kaka Frank kwa swali hilo. Ukweli ni kwamba tulijaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanahusishwa katika masomo ya mtandaoni, lakini changamoto zilikuwapo. Kwa sababu ikumbukwe kwamba wafadhili wa shughuli hiyo ya masomo ya mtandaoni ni wazazi. Na wazazi hawa ni wapi? Wazazi hawa ni wale wale waliokosa kazi zao kutokana pengine kampuni zao kufungwa, biashara zao kufungwa na kadhalika. Kwa hivyo tulijaribu juu chini kuhakikisha kwamba masomo ya mtandaoni yanawafikia wale walioweza, lakini kuna ile asilimia ndogo ambayo haikuweza kwa sababu ya ukosefu pengine wa vifaa. Kuna wale ambao kufikiwa na intaneti ilikuwa tatizo kwa sababu wengine iliwabidi wahamie mashambani kwa sababu ya ugumu wa maisha mijini na kadhalika. Kwa hivyo tulijaribu jinsi tulivyoweza, lakini mafanikio hayakuwa ya asilimia kwa mia.
kwa sababu hizo changamoto chache ama nyingi ambazo ziliwakumba baadhi ya wanafunzi, si Kenya tu lakini katika dunia nzima. Hata hivyo tuliona kufanikiwa kwingi kwa wale wanafunzi waliojihusisha na hayo, na wale wengine wachache tunaona namna ya kuwasaidia ili wasije wakajipata pabovu wakilinganishwa na wale wengine. Asante.
Nafurahishwa sana na jinsi ambavyo watazamaji mnazidi kutuma jumbe zenu hapa. Yupo huyu anasema kwamba mimi kama mwalimu nampongeza sana Bi Busolo. Longhorn Publishers wanafanya kazi nzuri, kamusi aliyoihariri ni ya kiwango cha juu, kazi kuntu kweli kweli kwako. Asante sana. Kiprono Philemon ikiwa Matunda anasema nadhani kwamba elimu ya mtandaoni ni njia bora ya kuwasilisha masomo karibuni. Kwa hivyo anasema kwamba serikali jaribu kupanua miundo msingi. Anasema salimia Julie. Julie una soko sana leo hapa katika kipindi changu. Na basi mtazamaji, nashukuru sana kwamba tunachangamkia kipindi cha leo na tunazungumza kuhusiana na corona mwaka mmoja baadaye, kwamba mambo yamekuwa namna gani katika sekta ya elimu na masomo yamekuwa vipi. Maanake tunaona kwamba hata mipangilio ya mitihani na kadhalika, muhula wa mitihani umebadilishwa, na ndiyo maana tunazungumza kuhusiana na masuala haya. Usiende mbali, tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi basi tutakuwa tunaendelea zaidi na mdahalo huu, wageni wangu wakiwa hao wanne ambao tumekuwa nao. Jina langu ni Frank Otieno na hii ni KTN News, kipindi ni Dau la Elimu.